Alafu we Soloka, wewe jamusi ahlia, ng'ombe wa maziwa mwenye kurandaranda usiokuwa na banda, mara kule mara kule mara huku, wewe nyamaza kimya, usishughulishe watu. Cha kustaajabisha, kuna chizi mmoja akiitwa Soloka. Sisi tunamwambia Soloka, wewe huo uandawazimu wako uko huko bara, usituletee uandawazimu huku Zanzibar. Hiyo fasaha yako isikushughulishe, uwewe wako usikushughulishe.
Fattaqillaha ya Aba Zakaria wa tub ila Allah ta'ala min hadhihi alhizbiyya almaqita wal'unsuriyya wala yahqiruhu. Lakini Muislamu ndugu yake ni Muislamu, hamdharau. Undugu ni kwa Uislamu na uumini na sunna. Hakuna kumdharau Muislamu mwenzako kwa sababu huyu ni mbara, huyu ni mpwani, huyu ni kadhaa. Kullu almuslim ala almuslim haramu damuhu wa irduhu wa maluhu. Qala sallama la tabaghadhu wa la tadabaru wa la tahasadu wa kunu ibadallahi ikhwana. Mwisho kabisa, nenda ukasome kitabu cha Al-Ahzab As-Siyasiya fi al-Islam cha Safiya Rahman Al-Mubarakfuri, mwanzo akielezea uhizbia nini, na mwishoni kule kuanzia ukurasa wa 50 nenda mbele akielezea kilichotukusanya sisi Waislamu. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, ma ba'd. Hii si radi, ni tambihi fupi sana na ni ujumbe mdogo sana naupeleka kwa vijana watatu. Kijana wa kwanza Abu Zagar, kijana wa pili kijana mmoja ajiita Abu Zakaria Hassan, kijana wa tatu ni Abu Nuaim Akram Zinjibari. Hao wote wapo huko. Ujumbe wangu ni kwamba sina muda wa kuzungumza na nyinyi. Alhamdulillah, katika rududi zetu na bayanati zetu tumebainisha kila kitu, kwa sababu nimeona Abu Zagar amezungumza alafu anataka kubainishiwa yale yale ambayo tumebainisha kuhusu udhuru aliopewa Muhammad al-Imam na baadhi ya mashekhe. Tumejibu kuhusu hilo, alhamdulillah. Kwa yeye nitakana tu arejee akasikilize, ataelewa. Hatuna muda wa kurudia tena. Tumejibu vizuri walilahi alhamd, kauli moja hadi nyingine. Lau angesikiliza kwanza kabla ya kufanya kalima yake, kabla ya kuzungumza, na huenda asingeongea, kwa sababu maswala yake ni yale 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 ambayo sisi tumeyaongea. Kwa nitakana usikilize kwanza ndio uzungumze, kwa sababu unakariri, unafanya tahsili alhasil, unakariri masala yale yale ambayo sisi tumetolea ufafanuzi. Kwa hivyo sina wakati wa kujibu mpaka wewe utakaposikiliza, alafu uje uniambie umeelewa. Ama kuhusu Abu Zakaria huyu Hassan na Abu Nuaim, pia nawaambia hawa, sina muda wa kujibizana na watoto wadogo kama hawa.
Watoto ambao wana safaha, watoto ambao wana sab na shatm na kudhihirisha unsuria al-asabia ambaye ni mumtina. Wao wanataka kuyafanya mambo haya ni mambo ya kiukabila na kiutaifa. Sasa kwa mfano kwenye sauti yake hapa yeye anazungumza kwamba
Sisi tunamwambia Soloka, wewe huo uandawazimu wako uko huko bara, usituletee uandawazimu huku Zanzibar.
sasa haya si maneno ya sawa. Lakini kabla ya huko matusi, sababu nimeona ujumbe wake akisema huyu Abu Zakaria Hassan akitukana akisema kwamba huyu Soloka ni ng'ombe tu, kama ilivyo katika sauti yake.
Alafu we Soloka wewe jamusi ahlia, ng'ombe wa maziwa mwenye kurandaranda usiokuwa na banda, mara kule mara kule mara huku, wewe nyamaza kimya, usishughulishe watu.
Kwa hiyo ameandika na amesema, lakini pia akawaita watu wa Shura ya Zanzibar ni wanafiki tu, kama ilivyo pia kwenye sauti yake. Sisi tusema ala qadri sarah yakunu al-alam, yani kadiri vile wanavyopiga kelele ndio maumivu yanavyokuwa. Kwa hiyo la shaka rududi zetu zimewaumiza na ndio maana wana maumivu makali. Ala qadri sarah yakunu al-alam. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema katika kauli yake Allah, waajibu an jaahum mundhirun minhum qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab. Asema Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake, fa idha wajadta alladhi yunawiuka laysa indahu illa as-sarah wal-awil wa latmul khaddi. Ukimwona mtu anakutaja kwa ubaya, hana isipokuwa makelele, hana isipokuwa ni maneno ya fujo, wa natfi shari wa ma ashba dhalika, fa'lam annahu laysa lahu hujja. Ukimwona mtu anatukana anatusi, basi tambua kwamba huyo hana hoja. Inma yuridu an yushawisha alayka la'allaka tanhazim, hakika huyo anataka kukushawishi tu, huenda wewe ukafeli ukashindwa. Wa illa fasahibu alhujja yudli bihujjatihi bihudu'in, lakini la sivyo mtu wa hujja hutaja hoja zake tena kwa upole kabisa, wa biduni ithara, pasina ya fujo na makelele. Matusi ya nini sasa? Kama una hoja toa hoja. Faqidu shay la yu'tihi. Ama ayasubba wa yashtuma wa yathur, ama mtu aanza kutukana wa yathur, fa inna hadha dalilun ala annahu mahzumun makhdhulun. Matusi ni dalili ya kufeli na kushindwa. Wanahsibu kadhalika, tunadhani hivyo hivyo pia. Abu Zakaria na jamaa yake Abu Nuaim Akram ni vijitu vya matusi, ni watu wa matusi tu.
Cha kustaajabisha, kuna chizi mmoja kapewa ujumbe na Abu Meri eti amjibu Abu Muhammad Yasno ovyo kabisa, akiitwa Soloka. Sisi tunamwambia Soloka, Wewe huo uandawazimu wako uko huko bara, usituletee uandawazimu huku Zanzibar. Kila mmoja anajua kutukana na tunajua kuongea kuliko unavyojua wewe. Hiyo fasaha yako isikushughulishe, uwewe wako usikushughulishe.
Ni watu wa matusi tu. Lakini pia nimwambie Abu Nuaim Akram, unatuma ujumbe kila mara huku kwa hawa, kwangu mimi, ukitaka nikujibu. Mimi sina muda wa kukujibu. Na juzi pia umetuma ujumbe kwa vijana wetu, unataka mimi nikujibu au ujadiliane na mimi. Sina muda wa kujadiliana na safihi jahil, na una haki ya kuambiwa hivyo. Allah Taala anasema khudhi al-afwa wa'mur bil-'urfi wa'rid 'anil jahilin. Mimi nakufahamu wewe kwa muda mrefu ni dhu khifatin wa taishin wa jahl. Na Imam Shafi anasema yukhatibuni as-safihu bikulli qubhin fa akrahu an akuna lahu mujiban yazidu safahatan fa azidu hulman au hilman kaudin zadahu al-ihraqu tiba. Ananiongelesha safi dhu taish kwa maneno mabaya, kila anayajua mabaya ananiambia, lakini mimi ninachukia nikawa ni mwenye kumjibu yeye. Anazidisha safaha, anaongeza ujinga wake na upumbavu wake, lakini mimi ninaongeza upole, kama vile ud, kama vile kijiti ambacho zadahu al-ihraqu tiban, kule kuungua ndio kinaendelea kupata na kinazidi kutoa manukato. Idha nataqa as-safihu fala tujibhu fa khairu min ijabatihi as-sukutu fa in kallamtahu farajta anhu wa in khallaitahu kamadan yamutu. Sakattu an as-safihi fadhanna anni aitu anil jawabi wama aitu. Akiongea safihi usimjibu, jawabu bora kwake yeye ni kunyamaza, yani au bora kwake yeye ni kumnyamazia, kwa sababu ukimuongelesha anapata faraja, lakini ukimwacha anakurubia kufa na dhiki na chuki. Na mimi nimenyamaza kunako maneno yake au kunako huyu safihi, akadhani kwamba mimi siwezi kumjibu, lakini mimi sijashindwa, lakini nimekuacha kwa sababu ya msingi huu, nimekuacha kwa sababu ya msingi huu.